Mwanzoni mwa ndoa yao ilikuwa mifano ya mapenzi ya kweli. Kila mtu alioana alitamani kuwa na familia kama yao. Rashidi alikuwa mwanaume mwenye bidii huku Zuena akiwa mwanamke mpole aliyempenda mume wake kwa moyo wote. Kila asubuhi Zuena alikuwa akimwandalia Rashidi chai kabla hajaenda kazini. Jioni walikaa pamoja, wakicheka na kupanga maisha yao ya baadaye. Walikuwa na ndoto ya kujenga nyumba kubwa na kupata watoto wawili wazuri, lakini baada ya muda mambo yakaanza kubadilika. Rashidi alianza kurudi nyumbani usiku sana, simu yake ilikuwa siri kubwa kila Zuena akijaribu kumuuliza. Rashidi alikasirika haraka. "Sina muda wa maswali mengi," Rashidi alimwambia siku moja kwa sauti kali. Maneno yale yalimuumiza sana Zuena, lakini alinyamaza kwa sababu hakutaka ndoa yake ivunjike. Siku moja rafiki yake aitwaye Sandra alimfuata na kumwambia, "Zuena, samahani nikuambie, lakini nimeona Rashid akiwa karibu sana na mwanamke mwingine mjini." Moyo wa Zuena alipasuka kama kioo. Hakutaka kuamini, lakini tabia za Rashidi zilikuwa zikionyesha ukweli huu. Siku mmoja Rashidi alirudi nyumbani akiwa amechelewa sana. Zuena alimsubiri akiwa na machozi. "Rashidi, kwa nini unatise hivi? Kama hunipendi tena niambie ukweli," alisema kwa sauti ya huzuni. Rashidi alimwangalia kwa sekunde chache kisha akasema, "Wakati mwingine mapenzi hubadilika." Baada ya kusema hayo, aliingia chumbani kumuacha Zuena akilia peke yake sebuleni. Kuanzia siku hiyo nyumba yao ilijaa ukimya. Hakukuwa tena na furaha wala vicheko. Zuena alianza kudhoofika kwa mawazo, lakini bado alimpenda mume wake. Miezi michache baadaye, biashara ya Rashidi ilianza kuharibika. Marafiki zake walimkimbia, pesa zikapotea, na yule mwanamke aliyefuata naye ukamwisha. Siku moja alirudi nyumbani akiwa mchovu sana. Alimkuta Zuena jikoni akipika kama kawaida. Alikaa chini kimya kwa muda mrefu kisha akasema, "Zuena, nimeshakosea sana." Zuena hakujibu haraka. Alimwangalia kwa macho yaliyojaa maumivu. Rashid akaendelea kusema, "Nimezunguka kila sehemu nikitafuta furaha, lakini nimegundua nilikuwa na kila kitu hapa nyumbani." Machozi yakaanza kumtoka. "Nisamehe kama unaweza." Zuena alikaa kimya kwa muda mfupi, kisha akasema kwa sauti ya upole, "Maumivu uliyonipa sitayasahau.
Lakini bado alimpenda mume wake. Miezi michache baadaye, biashara ya Rashidi ilianza kuharibika, marafiki zake walimkimbia, pesa zikapotea, na yule mwanamke aliyemfuata naye akamwacha. Siku moja alirudi nyumbani akiwa mchovu sana. Alimkuta Zuena jikoni akipika kama kawaida. Alikaa chini kimya kwa muda mrefu, kisha akasema, "Zuena, nimeshakukosea sana." Zuena hakujibu haraka. Alimwangalia kwa macho yaliyojaa maumivu. Rashidi akaendelea kusema, "Nimezunguka kila sehemu nikitafuta furaha, lakini nimegundua nilikuwa na kila kitu hapa nyumbani." Machozi yakaanza kumtoka. "Nisamehe kama unaweza." Zuena alikaa kimya kwa muda mfupi, kisha akasema kwa sauti ya upole, "Maumivu uliyonipa sitayasahau haraka, lakini sitaki kuishi na chuki moyoni." Rashid alilia kwa mara ya kwanza mbele ya mke wake. Aligundua kuwa mwanamke aliyemdharau ndiye aliyekuwa na moyo wa kweli. Kuanzia siku hiyo walijaribu kujenga upya ndoa yao. Haikuwa rahisi, lakini walijifunza kuwa upendo wa kweli unahitaji uaminifu, heshima na subira. Funzo: mara nyingi watu hutambua thamani ya anayewapenda baada ya kupoteza. Chuki huharibu moyo, lakini misamaha huponya maisha. Please kushare and kusubscribe and tell us in the comment ideas for to support me and my channel. Please.